7,000, si namna hiyo? Huyu mtu ameharibu serikali yetu, hajaharibu? Amekoroga uchumi, hajakoroga? Akwende nyumbani, asikwende nyumbani? Aende nyumbani, asiende nyumbani? Atembee, asitembee? Wangapi wanasema kitendawili akwende nyumbani kabisa na apotee? Ndio mimi nawauliza ndugu zangu, watu wa Trans Nzoia, tusicheze karata na maisha yetu, tusicheze karata na maisha ya wananchi wa Kenya kwa kuchagua watu ambao hawaelewi Kenya inaenda wapi. Na ndio mimi nataka niwaulize, tumesema kama Kenya Kwanza tunapunguza gharama ya maisha kwa kupunguza gharama ya mbolea, gharama ya mbegu na kusaidia wakulima wasisumbuliwe na brokers na cartels. Kila mkulima aongeze mapato yake, ndio chakula ipatikane, na kila mkulima asisumbuliwe na mabrokers, ndio mkulima apate bei ya sawasawa kwa mazao yake na chakula ifike sokoni kwa bei nafuu, ili kila Mkenya aweze kulisha familia yake. Tunaelewana jameni? Tunaelewana? Hata yule mwenye mtu mwenye ati anatuambia mambo ya kitendawili kwa hii Trans Nzoia, hamujamuuliza huyu kitendawili tangu aingie kwa hii serikali, mbolea imetoka shilingi 2,800, saa hii imefika shilingi 7,000. Kwani hawatumii akili? Wanatumia akili ama wanatumia maji? Sijui kama tunaelewana watu wa Trans Nzoia. Tumeelewana? Jambo la pili, tumesema mambo ya ajira ya hawa vijana. Na unajua shida ya hawa watu kina kitendawili, shida yao ni kwamba hawajawahi kulala njaa hata siku moja. Hawajui kulala njaa ni nini. Hata hii mambo tunasema ya unga hawaelewi tunaongea lugha gani. Nyinyi mnanielewa? Jambo la pili, tunasema kama Kenya Kwanza ya kwamba mambo ya ajira ya vijana ni jambo ambalo lazima tuitatue katika uchaguzi huu. Hatuwezi kukubali miaka nenda miaka rudi tunaongea mambo ya ajira na hakuna ajira. Ndio tumesema, na msome katika manifesto yetu ya Kenya Kwanza, tumesema mwaka huu tunaweka pesa ya kutosha kwa leather, kwa textile, agro processing, value addition, manufacturing, housing. Tunaweka bilioni 200 kupanga ajira ya hawa vijana wetu hawa. Vijana muko? Vijana muko? Mtu asikuja hapa vijana wa Trans Nzoia akawaambia ati oh, kijana tibim, oh, sijui tialala. Hiyo ni ukumbafu. Ama mnasemaje? Nyinyi mshawahi kupata maelezo ya tibim ni nini? Si ni hekaya tu ya Abunuwasi ya kutukutumia ama ni aje? Tumesema kama Kenya Kwanza, na mnajua ndio nilikosana na watu ya handshake, kwa sababu hiyo handshake ilikuja ikaharibu ile mpango tulikuwa nayo ya ajira ya hawa vijana. Tulikuwa tumesema ya kwamba tutaweka pesa kwa manufacturing na kwa housing. Hiyo mpango ya Big Four, huyu mtu ya kitendawili alikuja akasambaratisha, ndio tukakosa hiyo nafasi, akatuletea mambo ya BBI, akatusukuma mambo ya reggae, alafu akaanza kuturingia ati nobody can stop reggae. Lakini reggae ilisimama haikusimama? Ilikwama haikukwama? Mimi nauliza nyinyi, reggae ilikwama haikukwama? Ndio mtu ya kitendawili awache kiburi, ajue kuna Mungu mbinguni anaweza kusimamisha hiyo reggae yake. Ninyi mnanielewa Trans Nzoia? Mnanielewa? Na ndio tumesema, na nataka mnisikize kwa makini. Kuanzia mwaka huu tunaunganisha Technical Training College kama hii hapa, na tunaunganisha na wale mafundi wetu wote wa jua kali, na tumesema mambo ya kuagiza viatu na mambo mengine kutoka nje tutaisimamisha, kwa sababu tunachinja ng'ombe zetu milioni 3 kila mwaka, na inatosha kututengenezea viatu milioni 22 kila mwaka. Ndio tumesema ng'ombe zetu, ngozi ya ng'ombe zetu, na vijana hawa wakishasoma kwa hii TTI, Ndio watatusaidia kutengeneza leather products katika taifa letu la Kenya, ikiwemo viatu na ikiwemo leather products zingine tutatumia hapa nyumbani, tuta export, na hivyo vile vile tutafanya na textile, tutafanya na agro processing, tutafanya na value addition, ndio tuhakikishe ya kwamba tunazalisha ajira katika taifa letu la Kenya, tuache kuhangaisha vijana wetu. Nyinyi watu wa Trans Nzoia mnanielewa? Mulisikia juzi, ndio mjue hii dunia iko na shida. Mtu ya kitendawili alikuwa hapa Bungoma, ati akasema shida kubwa sana ya Kenya ati ni ujinga. Sasa mi nauliza nyinyi watu wa Trans Nzoia, bado kuna mtu mjinga hapa Trans Nzoia? Iko mtu mjinga huku Cherangani? Pengine kama imebaki, pengine si ni mtu mmoja. Nani huyo? Yaani, unasema wajinga waliisha Kenya ama mnasemaje? Eh? Mmoja amebaki wapi? Anaitwa nani? Aki nyinyi watu ni wachokozi sana, ama ni ukweli? So ndio mimi nauliza, mimi namwambia Bwana Kitendawili, watu wajinga wameisha Kenya. Nasikia tu imebaki moja hapa Trans Nzoia, wale wengine wote wamechanuka, si namna hiyo? Hawa vijana shida yao si ujinga tena. Hawa vijana shida yao ni ajira, biashara, wajisimamie, wasimamie familia zao na watusaidie kujenga taifa letu la Kenya. Tumekubaliana jameni? Tumekubaliana? Jambo la tatu tumesema kazi ni kazi. Nyinyi mnanielewa? Tumesema kazi na tumesema ili tuhakikishe ya kwamba kila Mkenya anapata nafasi ya kufanya biashara katika taifa letu la Kenya. Mimi nataka niwaambie, hata kama biashara yako ni kidogo, wewe mtu ya Kiptenden na hapa na Cherangani, ni jukumu letu kama serikali tukusaidie ili biashara yako ndogo iwe biashara kubwa kesho. Tunaelewana? Na ndio tumesema tunaweka pesa ya serikali mwaka huu katika biashara ya hawa watu wa chini. Unajua, miaka nyingi mimi nimezunguka hii Kenya, nimefanya harambee ya bodaboda, nimefanya harambee ya kina mama, tumesaidiana na watu wa chini, lakini unajua huyu mtu ya kitendawili mlisikia analalamika sana, oh, huyu William Ruto anatoa wapi pesa? Sijui ametoa milioni 2 kwa bodaboda, sijui milioni 1, sijui kwa mama mboga. Nataka nimwambie Bwana Kitendawili, wacha kulalamika milioni 1, milioni 2, hiyo ni pesa kidogo. Mwaka huu tutachukua bilioni 50 pesa ya serikali na tuweke kwa biashara ya hawa watu wa chini. Nyinyi mnanielewa? Wacha nirudie ndio wasikie vizuri. Nimesema hivi, mwaka huu tunachukua pesa ya serikali bilioni 50 tuweke kwa biashara ya hawa watu wa chini. Tunaelewana? Tuko pamoja? Ndio tuondoe madharau, kwa sababu unajua hawa watu wako na madharau mingi. Unasikia wanasema watu wa bodaboda ati ni wakora. Oh, sijui mama mboga, sijui anasema ni takataka. Hata wale wanauza mitumba ati wanauza nguo ya maiti. Si hii ni madharau? Na njia ya kumaliza hii madharau si ni kupeleka hii mtu nyumbani? Tutakubaliana tuwapeleke nyumbani ama mnasemaje? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Tutatembea pamoja watu wa Cherangani. Na jambo la nne nataka niwaeleze ni kwamba tumesema kila Mkenya sasa atapata nafasi ya kuwa na bima ya afya. Kila mmoja wetu ataenda hospitali, atatibiwa na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa zozote, kwa sababu tunataka tuunganishe taifa letu la Kenya na tuondoe ubaguzi. Na tumesema wale mnalipa saa hizi shilingi 500 kwa mwezi kwa NHIF, tutapunguza iwe shilingi 300, na wale ambao hamuna pesa ya kulipa tutawalipia kama serikali ya Kenya. Nyinyi mnanielewa Cherangani? Na ndio mimi nimekuja hapa jameni kuuliza nyinyi kura yenu, tujenge hii serikali pamoja. Muko tayari? Muko tayari? Hebu nione wale wanasema tuko tayari. Na sikizeni, sikizeni, hii uchaguzi imeisha. Nyinyi mnanielewa? Hawa watu tumewamalizia.
Sasa tumewashinda na ajenda, tumewashinda na mpango, tumewashinda na manifesto, tumewashinda njia zote. Sasa wamebaki na mambo tu mawili. Wamebaki na hii kitu inaitwa opinion poll. Si mnaona wanazungusha opinion poll kila wiki? Wanazungusha opinion poll, na hiyo opinion poll, wacha mimi niwaambie, hiyo opinion poll ni njama ya kutaka kukataa matokeo ya uchaguzi. Unajua hawa watu wanajua tutawashinda, lakini saa hii wanatengeneza opinion poll, ndio siku ile tukiwashinda waseme hapana, hata opinion poll ilikuwa inasema huyu mtu alikuwa mbele. Mimi nataka niwaambie hawa watu, huyu mtu ya kitendawili tutamshinda asubuhi na mapema. Hii opinion poll mnatengeneza ya ukora ili mkatae mambo ya uchaguzi tukiwashinda, ati ndio mambo ya handshake iendelee Kenya hii. Tunawaambia tutawamalizia asubuhi na mapema. Na mimi nataka nimwambie bwana Kitendawili, nyinyi mnanisikia? So mmesikia huyu Kitendawili alikuwa anataka kuleta kisirani 2017. So mmemsikia hata rais mwenyewe akisema ati alikuwa anataka kumwaga damu. Na mimi ndio nilimkaza Uhuru Kenyatta nikamwambia usiwache kwa hii mtu ya kitendawili. Nyinyi mnanielewa? Mimi ndio nilimkanyagia kabisa nikamwambia utoki hapa. Sijui kama tunaelewana. Kwani nyinyi ile saa 10 tuliamka kwenda kupiga kura, mngetaka hiyo maneno yetu yote ipotee? Mngetaka mimi niwachilie ati kitendawili ya bana. Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja? Sasa wewe bwana Kitendawili umetusumbua miaka nyingi. Mara unang'oa reli, mara unapigana mawe, mara unajiapisha, mara unaleta vitisho. Sasa mumesikia ameanza hiyo vitisho tena? Mara sijui anasema ati bila manual register ati hakutakuwa na uchaguzi. Wewe unasema hakutakuwa na uchaguzi kama nani? Kwani ni lazima Kitendawili awe kwa debe ndio uchaguzi ifanyike? Kama ameona kura yake ni kidogo, afunge virago akwende nyumbani. Na hiyo watu ya kuzimia wanaweza kutafuta mtu mwingine wa kumenyana na sisi. Ama mnasemaje? Tunaelewana? Tunaelewana? Na ndio mimi nataka niwaambie watu wa Cherangani na watu ya Trans Nzoia, huyu mtu ya kitendawili asiwasumbue. Mimi niko tayari kuangaliana na yeye macho kwa macho, mundu humundu. Nyinyi tunaelewana? Na huyu nitampeleka nyumbani asubuhi na mapema. Saa hii anajificha nyuma ya Uhuru Kenyatta, na nimemwambia Uhuru Kenyatta, my friend, wewe mimi sishindani na wewe na hata siombi kura yako. Wewe kaa kando, wachia mimi bwana Kitendawili nimalizane na yeye. Ama mnasemaje? Tuko pamoja? Si mashindano ni kati yangu na Kitendawili? Si Uhuru Kenyatta akanyage kando? Hata kama anataka kumsupport, support yeye kutoka huko nyuma. Awachane na huyu mtu ni tumalizane na yeye. Ama mnasemaje? Si huyu mtu tutamalizia asubuhi? Na mimi nataka niwahakikishie hakuna kitu watafanya. Hiyo wanakuwa wanasema deep state, sijui system, sijui nini. Unajua hao watu wamechanganyikiwa. Hawajui ya kwamba mimi ndio naibu wa rais wa Kenya. Kwani nyinyi mnafikiri iko deep state mimi sijui? Ati system mimi sijui? Mimi nataka niwahakikishie tarehe 9 mwezi wa 8 nyinyi mkijitokeza na tupige kura, huyu jamaa tunampeleka nyumbani asubuhi na mapema. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Na asiwatishe hiyo vitisho yake kidogo kidogo. Nimemwambia yeye hashindani na Chebukati, yeye hashindani na IEBC, awachane na mambo ya marejista, yeye akabiliane na mimi, tuonane mondo humundu. Awachane na kupiga kona, oh sijui IEBC, oh sijui, alafu mwisho atasema iliibiwa. Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Trans Nzoia tuko pamoja? Mnakubali hii serikali tuunde pamoja? Kitendawili aende nyumbani. Kitendawili aende nyumbani. Hebu nione wana wanasema Kitendawili aende nyumbani. Na saa ile Kitendawili anaenda nyumbani aandamane na nani? Ati aandamane na nani? Ati aandamane na nani? Ati aandamane na nani? Na nimemwambia mzee wa kitendawili, akijaribu kulete kisirani, sisi tutamuweka kwa wheelbarrow, tumusukume ile ya mguu kubwa, mbio mbio mpaka Bondo aende apumzike.
Sijui kama tunaelewana. Aokas biikab koroni? Omi komie? Oye lenye kanyo asomok kurayat. Kanyo kabisa asomok kurayat biikab koroni. Oye. Oye. Ngalen okere ole kwaetkei kabisa. Angiarach emet olin. Ara tos monamwon kale ye. Biikab Cherangany.